Tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 ndio ilikuwa mara ya mwisho kwa Dar es Salaam Young Africans kufungwa katika mashindano yote ambayo wanashiriki. Namaanisha kwamba leo Young Africans kafikisha takriban michezo 21 hajafungwa mchezo wowote. Hii Yanga ni hatari. Magoli 4 kibindoni, takriban magoli 9 ameweza kumfunga Fountain Gate msimu 2024-25, pointi 6 kazichukua zote. Ubingwa ule unakuja. Mabati Quality ndio ambao wanatupa nguvu ya kuyazungumza haya ambayo nayazungumza muda huu hapa. Jina langu ni Florence Lenatus, niko na my brother Ibrahim AMBOKILE, chuma cha Mjerumani kipo kimoja tu nchini Tanzania na kipo hapa kwa ajili ya kuyatema madini mengine. AMBOKILE, uko vizuri?
Yeah. Mimi nashukuru Mungu.
Bwana, nimekuona una furaha sana. Goli la Chama, Mzize au goli la nani limekuvutia sana?
Kwa sababu mimi ni mtu wa mpira. Ninapoona mtu ametumia akili nyingi katika kuweza kuscore, huwa na enjoy sana.
Acha.
Yes, na ndio maana nakumbuka kuna wakati nilikuwa na kuna mahali nilikuwa naangalia mechi za ligi kuu, ni tofauti na mechi ya Simba na Yanga. Sasa kwenye hiyo pub niko mimi peke yangu.
Ehe.
Jamaa kama mwanangu, mbona angalia mechi hizi? Nikasema sawa. Licha kuwa ni mechi za wahudumu wa bar, lakini acha mimi ngoja niangalie kwa sababu nchi yetu sisi tuna watu wa timu, sio watu wa mpira. Kuna jitu moja limeingia nchini, dirisha dogo, linatisha sana.
Okay. Nani hilo?
Mwamba anaitwa Soa, yule hatari, weka mbali na watoto.
Ah, yule so hawamzungumzi sana yule.
Soa ni nasema kama ni upungufu wa kinga mwilini. Kwa unapokosa kinga mwilini, TB itakukuta, vipele vitakuja, kila kitu utapambana nacho.
Okay.
Yule Soa ni hatari sana. Huwa na enjoy sana kumuona. Kwa hata kwenye mechi ya leo Triple C Mwamba Lusaka, mbali na kwamba ni mchezaji wa mpira ambaye mbali na ufundi wake kuna vitu ambavyo atakavifanya kwa kuburudisha.
Okay.
Na hivi vitu ambavyo mimi navitamani au navipenda kutoka kwa Triple C, licha kwa sio peke yake, yuko Pacome Zouzoua na Bi Elia Mpanzu ni kivutio kikubwa sana kwa chuma cha Mjerumani.
Sawa. Nabii?
Elia Mpanzu, Simba na mchezaji mmoja ambaye ni ghali, Nabii Elia Mpanzu.
Umempa jina la nabii. Sawa.
Mapema kabisa mechi ya Super Nkurukumbi na Simba Bukoba, nikasema hii ni mashine.
Ni mali.
Nabii Elia Mpanzu, weka mbali na watoto, anacho kitu. Kwa mtu kama Chama, yes, ni moja kati ya mtu ambaye namuelewa sana.
Of course.
Yes.
Bwana, kipindi naanza hapa niliwataja Bat Quality. Kwa nini niliwataja Bat Quality? Kwa sababu ni wauzaji na wasambazaji wa mabati bora kwa sasa nchini Tanzania. Aina zote za mabati ambazo unazihitaji, migongo mipana, migongo midogo, matilio ya chenga chenga, zote unayapata kwao kwa kiwango chochote ambacho wewe unakihitaji. Bat Quality wanacho na wataweza kukuhudumia. Kwa kipindi hichi cha mvua, hakikisha unawatembelea kwa sababu nyumba yako usalama mkubwa ni bati ambalo litakulinda dhidi ya jua, lakini pia mvua ambayo itakuwa inanyesha, uwe ndani ukiwa umelala, unalala ukiwa na amani kabisa. Sasa mpira ulivyoisha AMBOKILE, maneno yakaja kwamba kwenye lile kabati ambalo Young Africans wanawekaga makombe yao pafutwe futwe pale, kombe la 2024-25 litafutiwe nafasi ya kuwekwa pale.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunamuona Yanga anaenda kuchukua ubingwa. Mimi nikasema tuanze na ile kwanza AMBOKILE. Game tatu zimesalia ukiachana na ile ya dabi.
Yeah, wakati wa mashindano ya kombe la Kagame, Dapoti Kagame, nilizungumza kuhusiana na Young Africans kuwa bingwa msimu huu, na matusi yalikuwa wako mengi sana, na ile clip nitaiweka kwenye akaunti yangu ya Instagram ili niwakumbushe ilipostiwa lini, ili mtu aone.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kiukweli mpaka dakika hii sioni timu ya kuja kukompete na Yanga kuinyang'anya ubingwa mpaka dakika hii. Labda itumike hujuma,
Hujuma tena.
labda itokee hujuma za wazi wazi, lakini kiuhalisia kwa sasa Young Africans sijui utapitia sehemu gani uwapoke ubingwa msimu huu, kwamba sasa tunakunyang'anya ubingwa huu wa mara 4 mfululizo utaka kuuchukua wewe, tuuchukue sisi. Kwa nini? Ni ubora wa Yanga waliokuwa nao. Hii Yanga haikimbiwi bure na wapinzani. Hii Yanga haishindi from nowhere. Ni ubora wa kikosi hiki cha Young Africans walichokuwa nacho. Na unaweza ukasema Yanga inakutana vibonde.
Sawa.
Nchi hii timu ambayo imefungwa mara nyingi zaidi na Young Africans ni Simba Sports Club.
Kazi hapo.
Nchi hii kupitia Data Sports, timu ambayo imefungwa magoli mengi, imefungwa mechi nyingi kuliko timu yoyote ni Simba Sports Club, imefungwa na Young Africans.
Sawa. Yoyote. Wana nusu finali.
Huo ni ukweli usiopingika. Nini maana yake? Ni fact. Unaweza kupinga fact, lete takwimu zako.
Sawa.
Unanipata?
Nakuelewa.
Kwa nini maana yake? Ni ubora wa Young Africans. Na kwanza kuna kitu ambacho uongozi wa Simba walijisahau.
Okay.
Wakati wanatawala ubingwa misimu minne mfululizo, hawakutegemea nguvu kazi kubwa inayoonekana kwa hivi sasa uwekezaji kwenye vilabu. Kwa maana kwamba leo kwa tazama Singida Black Stars na timu nyinginezo, uwezo wa kifedha waliokuwa nayo na nguvu kutoka Azam TV, wao walijisahau nayo.
Okay. Sawa.
Wakaishi kwa mazoea, kiamini kabisa watakuja tu kuingia kuchukua ubingwa.
Sawa.
Wenzao walikuwa wanawasoma kwamba hapa ili tuwapoke Simba ubingwa, tuingie sokoni tukalete quality player. Likashuka jitu Fisto Kalala Mayele na wengine. Shughuli ikaanza kuharibikia pale. Sasa mwisho wa siku hawakutaka kuja kwa nguvu kwamba sasa sisi tunataka tu compete, tuchukue ubingwa na sisi tuwapoke, wakashindwa, si ndio? Sasa nini maana yake? Uongozi wa Yanga baada ya kusoma uongozi wa Simba madhaifu yao kwenye investment na shabaha ya kuchukua quality player, si ndio? Wao wamekuja kujikita zaidi.
Okay.
Hakuna misimu migumu kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania kama misimu ambayo Young Africans imechukua.
Acha basi.
Ni kutokana na ubora wa timu, ni kutokana na ligi yetu. Wakati Simba inachukua ubingwa wa ligi kuu mara 4 mfululizo, ligi yetu ilikuwa sio ya 4.
Oh.
Maana yake utakataa fact sasa. Fact ndio hizo ambazo nakupa.
Ndio unazileta sasa.
Na hapa kunielewa mimi ni mwenye akili timamu tu.
Nakuelewa. Mimi mwenye akili timamu nakuelewa.
Mwenye akili timamu ndio atanielewa. Wakati Simba inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, ligi yetu ilikuwa ya ngapi?
Okay. Hauna anajua.
Si ya 12, si ya ngapi huko?
Yaani hata
Lakini Young Africans inakuja kuchukua ubingwa, inakuja kuchukua ubingwa. Ligi ya ngapi sasa?
ya 4 kwa ubora.
Nini maana yake? Ushindani umeongezeka. Vilabu vimeweka pesa. Leo mchezaji ambaye alikuwa anatamaniwa kwenda Simba kaenda Black Stars. Unalipata? Maana yake ligi yetu muscles ya pesa imekuwa juu.
Nakuelewa vizuri.
Leo hii mchezaji ukimtoa Black Stars, ukimweka Simba Sports Club, ukimweka Yanga, hakuna mtu wa kumtoa. Wewe unataka kuniambia Dube namtoa Soa?
Hamna.
Hawezi kumtoa Soa.
Hawezi kumtoa ya.
Soa akija Young Africans labda alogwe. Lakini akiwa na ubora wake ule ule na uzuri hana kaaga. Kwa akija na ubora wake ule ule, Dube kwa heri.
Okay.
Yaani namba kwa heri. Kwa nini? Unaona ficha wanapenda yale mazingira. Ni kutokana na ushindani wa namba katika eneo lile.
Sawa.
Unanielewa? Ni kutokana na ushindani wa namba katika eneo lile. Nakupa mfano. Leo hii Jincha leo huwa ameumia. Kocha anaangalia. Na amebebwa kwenye machela, anaomba sabu. Kocha anachungulia dirisha akiangalia huku nje huku. Pipa na mfuniko, usikiliza. Endelea.
Mimi kwanza nilijua hesabu zimeisha.
Sio mchezo. Ametoka Kibu Dennis Mkandaji ambaye ni moja kati ya wachezaji bora ndani ya Simba.
Okay.
Lakini mtu kwa nini kocha ulifanya tukio lile la kumtoa?
Kaa hivi uangalie kiti inaona.
Kwa nini ulifanya tukio lile la kumtoa Kibu Dennis? Kwa sababu aliyeingia haleti kitu cha ziada tofauti na yule aliyetoka. Maana yake nini?
Sawa.
Nakupa mfano. Yanga leo hajacheza Pacome Zouzoua. Maana yake Pacome Zouzoua ni homa ya jiji sasa. Unanipata?
Nakuelewa.
Pacome Zouzoua, yani homa ya jiji sasa hivi ziko tatu.
Sawa.
Pacome Zouzoua, Nabii Elia Mpanzu, Soa.
Nabii.
Ukikutana nao watu, kazi ni kwako, kuna kazi. Kwa hizi ni tabia za kibingwa kwa Young Africans. Kwa ubingwa kwa Young Africans kuchukua mara 4 mfululizo, labda itokee hujuma nzito sana sana za wazi wazi, za wazi wazi, kwa sababu leo hata Simba na Yanga wakutane hapa, bado ukichukua makaratasi unaipa nafasi Young Africans kushinda.
Za Yanga kwenye maubingwa.
Uongo kweli?
Ukweli.
Nini maana yake? Kazini kwa Simba kuna kazi.
Kuna
Unaelewa ninachosema?
nakusikiliza vizuri.
Yes. Kwa nini? Ni ubora wa Yanga. Na tunazungumza huo ukweli. Ukisema Yanga mbovu sawa, haipo kwenye mashindano ya kimataifa sawa.
Sawa.
Wewe kwa nini ulikimbia tarehe 8?
Mimi tena mbukie.
Unaelewa vizuri?
Sawa.
Ukisema Yanga mbovu imekushona mara ngapi? Watanzania wengi wanapenda kuwataki chuma cha Mjerumani, wakiyasema wao ni sahihi, ila nikisema mimi kosa.
Kosa.
Na nakuja kuona ni kile kile. Yanga sasa si mbovu, wewe imekushona mara ngapi? Na mechi nyingine mpaka ukakimbia na wazee na mbuzi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bwana ni my brother huyo Zuberi AMBOKILE, chuma cha Mjerumani.
Ndio.
Kipo kimoja tu nchini Tanzania. Anasema ya kwamba yeye akiyazungumza sio sawa, ila wakizungumza wengine ni sawa.
Ni sawa. Haiwezekani.
Bwana, mimi niwape shukrani nyingi sana Tanais. Hawa ni mabingwa katika kuuza na kusambaza pool table bora kwa sasa nchini Tanzania. Kama unahitaji pool table nzuri, achana na hizo ambazo unacheza leo, kesho imeharibika, kesho kutwa kete zimepotea, stick haieleweki. Hapana, watembelee Tanais kwa sababu wao wako vizuri katika kutengeneza pool table bora kwa sasa nchini Tanzania. Sasa tumalize hapa Mbokile.
Yeah.
Clement Mzize kwa sasa hivi ndo top scorer wa ligi kuu ya Tanzania bara. Licha ya Simba kuwa na viporo, nikiwa namaanisha michezo takriban minne sasa, na ukimweka Young Africans tayari amebakiza michezo mitatu kumaliza ligi. Huo mwingine hatuhesabu kwa sababu bado kesi na hata wenyewe wa kupanga tarehe na wenyewe wapo kwenye kesi.
Haujapangiwa tarehe ndio. Kesi iko huko. Balaa hilo.
Sasa tumwangalie Clement Mzize. Kuna vita ya kugombania kiatu cha mfungaji bora. Ipo pale Young Africans ukiachana na ligi kuu kwa ujumla. Wewe kwa mtazamo wako unamuona Clement Mzize kama mchezaji wa aina gani, na kutokana na kile anachokifanya pia katika klabu ya Young Africans, na pengine nini unakiona kwa Clement Mzize future?
Ni mchezaji ambaye amejipambanua tangu yuko na Fiston Kalala Mayele.
Sawa?
Hakuna kitu kigumu kucheza na mtu kama yule, na ukawa unapata chansi na unakwenda kufanya tukio na bro wako anakuona bora una kitu na anakuaminisha utafika mbali. Kumbuka mshambuliaji hatari ambaye kupita Tanzania na anayesukuma mpaka dakika ya Afrika ni Fiston Kalala Mayele.
Kalala Mayele.
Weka mbali na watoto. Unanipata?
Nakuelewa.
Kwa kama ni hivyo, kwa Clement kwanza ninampongeza kwa juhudi zake, kwa upambanaji aliokuwa nao, ni adhina kwa taifa, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho tunachokitamani, hata kama tuna wachezaji wa kigeni, lakini walau tuone hata kama wachezaji wetu hawakuandaliwa katika mazingira sahihi ya kiuchezaji, lakini hata kuona kuwa na wivu wa mafanikio, ndo haya ambayo tunayoyataka kwa kina Clement Mzize.
Sawa. Okay.
Kimsingi naona ana bato kubwa sana na Prince Dube ambaye licha kuwa hajascore leo, lakini si mshambuliaji ambaye unaweza ukamkatia tamaa asifanye chochote kwenye mechi tatu zijazo. Licha ya kuwa Clement Mzize natamani mimi awe top scorer wa Young Africans, lakini kwenye ligi kwa ujumla bado kuna ushindani mkubwa.
Top scorer, okay.
Kwa nini? Jean Charles Ahoua ana mechi zake mkononi tatu kama sitokosea. Hatujui atafanya mabalaa gani. Kumbuka ana goli 11 kama sio au 10, ana goli 12.
12.
Kwa hiyo ni goli moja tu ambalo kama leo hii Simba wataamua wakubali, licha kuwa naona mechi yao imeenda tarehe 8, uoga wa mechi ya nusu finali, lakini kama wangeamua leo wacheze au kesho kutwa wacheze, bado muda ulikuwepo mkubwa. Afrika Kusini sio mbali kwa maandalizi ya kwenda kucheza game ya semi final, lakini bado ninaona ataendelea kukutana na ushindani, ila ili ajitofautishe na washambuliaji wengine ambao wanakaribiana na yeye, aongeze juhudi ya kuweza kufunga.
Sawa.
Uwezo ukasema namuona kuwa mfungaji bora wakati kuna mtu ana viporo huko. Anaweza kapiga mtu goli 6 mechi moja.
Kweli.
Unalipata.
Nakuelewa.
Na huko tunakoelekea,
Huko.
tunakoelekea mechi za Jean Charles Ahoua zote ziko da, tutayaona mengi.
Huko.
Wewe subiri uone, tutayaona mengi. Kwa nini maana yake? Ana kazi ya kufanya. Nimempa angalizo mapema kulingana na ratiba namna ambavyo ilivyo. Simba ina mechi na Pamba da, ina mechi na JKT, ina mechi na KMC, ina mechi sijui, yani mechi nyingi ziko Dar es Salaam. Ndiko mahali ambako Jean Charles Ahoua ana enjoy vibaya mno. Kwa hiyo akatokea ndio akasema katika wakati ambao hata TAKUKURU inabidi ingilie kati, ni mechi mwisho wa msimu huu.
TAKUKURU tena.
Nakwambia
Mimi nimeshakuelewa.
yani katika kipindi ambacho TAKUKURU inabidi itolee jicho kweli kweli, ni hapa, ni kuangalia mechi ambazo zimesalia za ligi kuu zote za mwisho. Sio za Simba peke yake, zote za ligi kuu. Zote za ligi kuu watupie jicho huku, kwa sababu naona kuna mengi tutakwenda kuyashuhudia.
Sawa. Kabisa.
Na niwaombe waamuzi kwenye mechi za mwisho wa msimu hizi watende haki. Kama Yanga ina deserve kushinda ishinde, kama Simba ina deserve kushinda ishinde.
Ishinde.
Sio mtu kaanguka tu tuta, haiwezekani.
Kuna umenikumbusha jambo nilikuwa napita mtandaoni, lile tukio la jina lake imenitoka, yule mchezaji wa Fountain Gate ambaye alikuwa na harassment sana uwanjani.
Yeah.
Hadi kipindi tunaangalia game nikakwambia, yani huyu ni Mwinchui tu ndo anamuonea huruma, ila huyu hakuwa anastahili kadi nyekundu.
Salum Kimbwa ndio.
Kiimba. Nikanasema kwa mtu akawa ametumia ujumbe akaniambia huyu angekuwa anacheza na Simba, huyu angekuwa ameshakula umeme mapema sana.
Ndio maana nasema Katika kipindi kuelekea mwishoni, waamuzi wetu, bodi ya ligi ambayo yupo kwenye kesi sasa, TFF, idara zote za usimamizi, huu ndio muda wa kutupia macho sana.
Sawa.
Kuna mambo mimi nayaona yatakuja kutokea Dar es Salaam hapo, hutakuja kuamini. Kwenye mechi za ligi kuu kuna mambo utakuja kuyaona mechi 8 au 7 hapa mbeleni. Wasubiri uone. Ni swala muda.
Mungu atupe uhai tunapumza. Bwana AMBOKILE amemaliza hivyo na mimi ni Florence Renatus na Data Sports. Niendelee tu kukumbusha tu ya kuwa nafikiri natumaini umefurahi vizuri sana kwa uchambuzi ambao ameweza kuutoa my brother Zuberi Ambokile. Chuma cha Mjerumani kipo kimoja tu nchini Tanzania. Kwa ajili ya kujipatia stories zingine na uchambuzi mzuri kutokea Data Sports, njia pekee ya kuweza kukutana na sisi ni kupitia kusubscribe, lakini usiishie hivyo tu, bonyeza ni ile alama ya kengele kabisa, ili tukishaweka taarifa zetu notification inaingia katika simu yako. Kufikia hapo nikutakia wakati mwema. Nyuma ya kamera alikuwepo Odo Nuru. Bye bye.